Morning. Salama sana. Happy, inasema Merry Christmas. Kumbe bado tuko. Haya.
Ametulinda hata kwa yale ya sirini, vita ametupigania.
Usipende shetani we. Utaona maisha, maisha, maisha. Neno la Mungu taa inang'arisha maisha, maisha, maisha.
Uje utangaze machache, alafu tutaendelea.
So kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. So mtaniruhusu kiasi, patron, CS, wazazi wake wenye wako huko duniani sita. Tuko na furaha kabla sijatangaza kwa sababu ningesema kwamba our patron katika kanisa lako na wageni wote, kwa sababu tumekuwa na wageni ambayo hatujawahi kuwa na hawa kwa siku nyingine. Nikienda kwa matangazo kwa sababu ya muda, pia kwamba Jumatano ambaye tunatarajia mwaka mpya. Class catechism pia watabaki.
Ili tuweke Kenya ikuwe salama, lazima tupambane na zile janga ambayo inawaumiza vijana wetu. Kama vile mmesema hapa, ni kweli kwamba changamoto moja, Trans Nzoia ni kaunti ambayo iko mbele sana kwa mambo ya pombe haramu na mihadarati. Na nilipokuja hapa kwa jukwaa la usalama, mkutano tulifanya huko Kitale, tulijadiliana na machifu na wazee na stakeholders kwamba lazima tusaidiane kupambana kuondoa Trans Nzoia kutoka ile orodha ya kuwa wa kwanza kwa mambo ya kuwa na mihadarati na pombe haramu. Na sehemu moja ambayo tuko na shida hiyo ni hapa Lokodos, ndio, na sehemu zingine za upande huu, na tumekubaliana kwamba nimeambia chief na nimeambia security team they must work together to make sure that we get rid of these things. Hatutaki watoto wetu waumie kwa sababu ya pombe haramu na madawa ya kulevya. Na kama kanisa, wakati serikali inapambana na hiyo maneno, lazima pia sisi tuwe kielelezo kwa nyumba zetu, in our own houses. Lazima tukue ni sisi ndio leaders. Uwezi, nataka niseme hivi, kama wazazi, mimi siwezi sasa niachie watoto wakue wanaenda kufunzwa tu na shule. Lazima pia tuwe na nafasi ya kufunza hawa nyumbani. Pia nyinyi wazazi mjue ya kwamba watoto wenu sio responsibility ya serikali. Serikali iko na responsibility yake, lakini responsibility number one ni nyumbani, na therefore nyumbani must be the right place penye tunawapatia right values. Number two, kanisa. Kanisa plays a very important role in shaping these young people, and it's important tukuwe na proper curriculum. Yeah? Tusitumie ile curriculum ilitumiwa kwa sisi. Pastor na team yako, I cannot teach you this, lakini from a security perspective and from my personal experience kwa kanisa, lazima tuchukue also our curriculum kwa kanisa ya youth na children iambatane na the challenges they are facing in this time. Tusifunze hawa vile sisi tulifunzwa, tuwafunze vile generation yao iko na tuwafikie vile wanaweza kufikiwa kupitia zile njia ambazo wao wanaelewa vizuri, kama ni muziki, kama ni acting, kama ni music, kama ni songs. Hiyo ndio njia moja itaweza kuwasaidia wasonge mbele pamoja. Kwa hivyo.